Na kwamba yote yamezungumzwa kiini cha furaha. Daudi hapa analia, anaitafuta furaha, lakini kiini cha furaha yake kilichosababisha ipotee ni kwa sababu ya dhambi. Alimuua mke wa Uria, dhambi inamtesa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine usihangaike na kuitafuta furaha wakati ndani ya moyo wako umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya mtu inalegea kwa sababu ya uovu umeondoka. Ndio maana Daudi anasemaje hapa? Ukisoma 51:1 pale anasema e Mungu unirehemu. Alafu mstari wa 12 ambao mlikuwa mnasoma, mstari wa 10 anasema e Mungu mstari wa 8 anasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Ilikuwa imefifia kweli kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu. Ukiwa safi, furaha inakuja. Jifunze kwa Sauli. Sauli alipotenda dhambi, Daudi alikuwa anampigia kinubi. Akimpigia kinubi ndio mapepo yanaondoka. Furaha ikiondoka, maana yake inasababisha vitu vingi kuingia. Lakini usafi wa kiroho, jambo hili ndio linaloleta furaha kwenye maisha ya mtu. Yaani hiyo nikuhakikishie kabisa. Yaani Chaola, Mungu akubariki, unatufundisha vizuri, lakini tunataka ili uwe na furaha maishani mwako, Yesu, maisha safi ya kumpendeza Mungu yatakufanya wewe udumu katika furaha hiyo. Daudi analia hapa, haya ni maombi ya Daudi, anaomba rehema mbele za Mungu kwa sababu ya uovu aliofanya. Aliona furaha imefanya nini? Imetoweka. Na furaha kweli kabisa, furaha ikitoweka inasababisha mifupa kuharibika, inasababisha maisha ya mtu yanavurugika. Nakwambia kama dhambi ikiingia ndani, hata uwezo wa kufikiri unasinyaa. Kila kitu kinasinyaa. Jambo la msingi, maisha yaliyo safi. Hilo ndio jambo la msingi, jambo pekee ni hivyo. Na ndio maana Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu, maana yake alipoteza wokovu. Unaposoma Biblia wewe unajifunza, unaelewa alipoteza wokovu, ilisababisha furaha ikaondoka. Kwa hiyo tujitahidi katika maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tumeendelea kujifunza tangu asubuhi mpaka jioni ya leo.